Yes, ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC Premier League, ambapo siku ya leo Young Africans mabingwa watetezi wa ligi hiyo wakiwakaribisha dimbani Kagera Sugar Wanankulukumbi katika dimba la Chamazi Complex Dar es Salaam, ambapo mchezo wa mwisho kama tutakumbuka Young Africans alicheza na Kagera Sugar katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo Yanga alipata ushindi wa bao 1-0, goli kitiwa kimiani na Clement Mzize akipokea asisti safi kutoka kwa Faisal Salum ambaye kwa sasa hayupo kikosini hapo. Karibu tuweze kutazama kikosi kitakachokwenda kuanza siku ya leo chini ya kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi ambaye tayari amesharejea nchini Tanzania akitokea nchini Ubelgiji ambapo alikwenda kushughulikia masuala yake ya kifamilia pamoja na pasipoti iliyomzuia kwenda na timu kule nchini Kongo kwenda kwenye mchezo wa hatua ya raundi ya 6 kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe ambaye hujasubscribe ni kusihi kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapopakia video zetu hapa. Kwa upande wa goalkeeper siku ya leo ataanza DDGR the screen protector. Mwamba huyu kutoka pale nchini Mali amekuwa na nafasi nzuri sana katika kikosi cha Young Africans tangu alipojiunga nao msimu uliopita, na msimu uliopita alifanikiwa kuwa golikipa bora, na msimu huu mpaka sasa anaongoza kwa jumla ya clean sheet 14. Beki nambari 2 siku ya leo atakuwepo Kibwana Ali Shomari, huyu mwamba kutoka Mtibwa Sugar aliyejiunga na Young Africans msimu mwaka juzi na amekuwa na performance nzuri kwa msimu uliopita, lakini msimu huu changamoto imekuwa ni namba kutokana na kile kinachodaiwa kwamba ni performance nzuri kutoka kwa Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Juma Shabani almaarufu kama Soda ya Bemba. Nambari 3 kwa siku ya leo atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala. Huu ni usajili mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa msimu huu ulioanza, ambapo Joyce Lomalisa Mutambala ameweza kuwakosha mashabiki wa Yanga kwa namna anavyocheza kwa utulivu, upigaji wa pasi na mpaka wameamua kumkatia jina wakimuita waziri wa maji. Namba 4 kwa siku ya leo atakuwepo Dickson Job. Kumbuka mchezo uliopita hakuweza kuanza, lakini siku ya leo atarudi dimbani kama kawaida na akiwa na goli moja katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Namba 5 siku ya leo atakuwepo ni kapteni mwenyewe, super kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano atakuwepo pale akimaliza nambari 5 dhidi ya Wanankulukumbi kwa siku ya leo majira ya saa 1 katika dimba la Chamazi Complex. Nambari 6 siku ya leo atakuwepo Zawadi Mauya, huyu hapa ni kiungo mzawa ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana tangu alipojiunga na Young Africans, lakini japokuwa kupata namba ni mara chache, lakini kwa siku ya leo uhakika wa kuanza 90% upo. Nambari 7 kwa siku ya leo atakuwepo Jazi Dukapele Moloko. Huyu amekuwepo na mchango mkubwa sana katika kikosi cha Young Africans kama game changer na akibadilisha baadhi ya vitu ambavyo Nasreddine Nabi amekuwa akimtuma akitokea benchi na kwenda kufanya makubwa zaidi. Nambari 8 atakuwepo daktari wa mpira Khalid Aucho na nahodha msaidizi wa timu ya Uganda The Cranes atakuwepo siku ya leo kama nambari 8 akitekeleza majukumu yake. Nambari 9 siku ya leo atakuwepo mwamba mwenyewe kutoka Kongo Fiston Kalala Mayele atakuwepo kwa siku ya leo. Nambari 10 ni mwamba kutoka Burkina Faso atakuwepo siku ya leo Stephane Aziz Ki, mwamba huyu hapa ambaye japokuwa kwa siku za hivi karibuni hajawa na kiwango kizuri kutokana na majeruhi na uchovu na mambo mengine mengi, lakini kwa siku ya leo nafasi kubwa ya kuanza kwenye kikosi cha Young Africans ipo kutokana na uwezo wake wa kupiga mipira iliyokufa, penalty pamoja na kuasisti. Nambari 11 kwa siku ya leo atakuwepo mzee mwenyewe BM33 Bernard Morrison ambaye kwa siku ya juzi aliingia dakika chache na akaonyesha kwamba bado yuko fiti, lakini kilichokosekana tu ni kwamba ni ile match fitness. Kwa hiyo siku ya leo Nasreddine Mohamed Nabi ana nafasi kubwa ya kumwanzisha ili angalau basi kwa siku ya Jumapili awe na machaguo mengi, ambapo Young Africans watakutana na Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Katika upande wa substitution au nikimaanisha bench, atakuwepo KM25 nikimaanisha Kennedy Musonda.
Usajili mpya wa dirisha dogo ambao umekuwa na mchango mkubwa katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika akifunga magoli mawili pamoja na kuasisti 3. Mwingine atakayekuwepo bench atakuwepo Ibrahim Abdullah Bacca atakuwepo bench, atakuwepo Salumu Abubakari Shuaboy atakuwepo bench, atakuwepo Juma Shabani Soda ya Bemba atakuwepo bench, atakuwepo David Bryson atakuwepo bench na atakuwepo Tuisila Roizen Kisinda. Ni kusi basi tuendelee kukaa hapa na uweke utabiri wako hapo. Young Africans leo na Mtibu na Kagera Sugar, wana Nkulukumbi itakuwaje? Kumbuka Young Africans anaongoza ligi hiyo akiwa amecheza michezo 24 akiwa na alama zake 65, huku Kagera Sugar akishikilia nafasi ya 8 baada ya kucheza michezo 25 na akiwa na alama zake 32.